KTN News, Nairobi.
Kwingineko, muungano wa wataalamu wa maabara nchini umetangaza mgomo. Wakizungumza hapa jijini Nairobi, wataalamu hao wamesema licha ya kuomba serikali kusikia kilio chao na maslahi yao, vilevile serikali haikuwajibika. Kwa hivyo wametangaza kuanza mgomo wao ambao wametaja huenda ukalemaza utendakazi katika maabara nchini na kulemaza zaidi utoaji wa huduma za matibabu kufuatia mgomo wa madaktari na maafisa wa utabibu.
Last week, on 26th, we gave out a strike notice highlighting various issues that we expected the government to act upon before a lapse of 7 days. Unfortunately, as at yesterday, none of the government or the county governments called us for a meeting. Therefore, we as Kenya National Union of Medical Laboratory Officers have no any other option but to call for a strike.
And now today, as we are standing here, we have withdrawn all our services from the county hospitals and those people who are working in national government. At the end of this week, it will be very painful to the citizens out there that we are going to withdraw our critical services from all the national blood banks. And the implication of it is that we will not be having major operations. Some procedures like dialysis will not be able to be done. So we don't know whether Kenyans are going to get blood from Tanzania, Sudan, or Uganda.
Tunaendelea kutazama taarifa.